Na kuombeni kwa hisani zenu, airuni adhanan saghiyatan wa quluban wa'iyatan, muniazime masikio yenu yenye kusikia na nyoyo zenye kutambua, kwa ajili ya haya ambayo leo tutafundishana hapa. Kikao hiki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekisifu kwamba majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah, hawatukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yatluna kitab Allah, watu hao wakawa wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'anul Karim, wayatadarasuna bainahum, na wanasomeshana kitabu hicho cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa nazalat alayhimus sakinatu, watu hao wakiwa wamo ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa lengo hilo, basi wajue kwamba wanashukiwa na upole na rehma na utulivu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sakina, mwanadamu hawezi kuinunua sakina ya Mwenyezi Mungu kwa pesa zozote alizokuwa nazo. As-sakinatu la tubaa wala tushtara, sakina sio duka wala sio soko wala sio nyumba ambayo mtu anaweza kwenda kununua au akakodi akapata thamani yake. As-sakinatu min indillah, utulivu unashuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na unasababishwa na mambo fulani, utulivu ule ndio ukashuka ukapatikana. Na miongoni mwa mambo yanayosababisha utulivu upatikane ni jitimaa kama hii kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanazalat alayhim as-sakinatu wa hafathum ar-rahmatu wa dhakarahumullah. Baada ya kushukiwa na utulivu watu waliokuwa ndani ya nyumba ya Mungu kwa ajili ya dhikri, na malaikatul kiram wanawashukia watu hao, wanakuwa pamoja nao katika vikao vyao. Na malaika hawakai na watu waovu. Malaika wanapoona mahala pazuri ndipo wanapopapenda wao. Viumbe bora baada ya Mwenyezi Mungu kuwasifu mitume wake na wanadamu ambao Mwenyezi Mungu mwenyewe amewachagua, miongoni mwa viumbe bora miongoni mwao kabisa ni malaika. Mwenyezi Mungu kawasifu, anasema la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma. Viumbe hao hawamuasi Mwenyezi Mungu na wanafanya yale wanayoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wao pia wanaambiwa shukeni katika kikao kile mkakae pamoja na ijtimaa ile. Na kubwa zaidi ya yote, yadhkuruhumullahu fi man indah, watu walio katika kikao hiki sasa hivi Mwenyezi Mungu katika ulimwengu wa malaika na pale alipo yeye Mwenyezi Mungu aloenea katika kila mahali, yadhkuruna Allah, Mwenyezi Mungu anatutaja sisi fi man inda, mbele ya wale ambao wako pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Weka mstari chini ya kilma wa dhakarahumullahu fi man inda. Na Mwenyezi Mungu akawataja watu wenye kikao kile mbele ya wale waliokuwa pamoja na Mwenyezi Mungu au waliokuwa karibu na Mwenyezi Mungu ambao ni malaikatul kiram. Allah anakutaja wewe na mimi tuliokaa katika kikao hiki. Yadhkuruna bil asma, anatutaja kwa majina yetu, yule fulani na fulani ya fulani na fulani. Wayatabaha bimalaikati, na Mwenyezi Mungu anajifakhirisha kwa malaika wake, anaambia tizameni waja wangu, madha yafaluna fi baiti, man alladhi daahum ila huna, kipi kilichowafanya mpaka wakusanyike sehemu ile, wanafanya nini waja wangu pale? Anawataja fulani wa fulani wa fulani. Kheri kubwa kutajwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Bahati kubwa Mwenyezi Mungu kututaja sisi viumbe madhaifu. Ni kheri kubwa sisi kutajwa katika ulimwengu mwingine mbele ya viumbe bora, alladhina la yasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sayyiduna Ubay ibn Ka'b ilipoteremshwa sura lam yakun alladhina kafaru, na Mwenyezi Mungu akamtuma mtume akamwambia iqra alai, msomee Ubay ibn Ka'b sura hii. Ubay akasomewa na bwana mtume, tena akamwambia inna Allaha amarani an aqra alayka surata albayina, Mwenyezi Mungu ameniambia sura hii na kushushia, lakini msomee kiumbe wangu mja wangu Ubay ibn Ka'b. Ubay akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, mimi kweli wasamani, na Mungu akanitaja kwa jina hasa kwamba kamsomee Ubay ibn Ka'b aya hizi na sura hizi, samani ya Allah, Mungu amenitaja kwa jina kama kwamba yani ananijua mimi Mwenyezi Mungu. La ilaha illa Allah. Mtume anambia wasamaka, Mungu amekujua. Mwanadamu hufika mahali mpaka akakarubia kufuru kwa ajili ya vile Mungu anavyompenda mja wake. Mungu anajua kila mtu, Mungu anakijua kila kitu. Ya'lamu sirra wa akhfa, ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Tena kila kitu kiko katika ihatati ilmi llahi subhanahu wa ta'ala. Kwa nini anashangaa Ubayya? Kwa utukufu wa mwenyewe azza wa jalla, kwa yule tajiri na mkwasi ambaye anawaambia viumbe daiman, wallahi la anna awwalakum wa akhirakum, laitani kama wa mwanzo wenu hadi wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, na wanadamu wote na majini wote, ijtamau ala sa'idin wahidin, viumbe hao lao watakusanyika katika uwanja mmoja wote, wa mwanzo na wa mwisho, kuanzia Adam mpaka kiumbe wa mwisho waloumbwa na Mwenyezi Mungu katika wanadamu na majini pamoja na insi. Laitani watakusanyika viumbe hawa fi sa'idin wahidin, ay fi sahatin wahidatin, katika uwanja mmoja. Kuna stadium ambayo inaweza kukusanya majini na wanadamu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Kisha anasemaje Mwenyezi Mungu? Kisha viumbe hao walikuwa katika uwanja mmoja, wasaaluni, wakaniomba, wa a'taitu kulla wahidin minhum mas'alatahu, na mimi Mola wao nikampa kila mmoja kati ya viumbe hao kile alichokiomba. Kila mmoja akaambiwa unachokitaka. Kila mmoja akatafsiri anavyotaka mwenyewe dua yake. Mimi nataka kadha, mimi nataka kadha, mimi nataka kadha, wa mwanzo na wa mwisho, na jini na insi. Wa a'taitu kulla wahidatin minhum, na kila kiumbe nikampa kile alichokiomba. Wa a'taitu kulla wahidin minhum mas'alatahu, mwingine ataomba pepo labda ardhuha samawati wal ard, na si mmoja atakayeomba, labda waombe wote kuanzia mmoja wa mwanzo mpaka wa mwisho, na waombe vile vile miongoni mwa jini na insi, kila mmoja kwa kadri anavyojua wewe cha kuomba kipi akaomba kwa Allah. Allah jibu lake anasemaje? Ma naqasa dhalika min mulki shay'a, hivyo mimi nitakavyokuwa nitatoa kwa maombi ya kila mmoja miongoni mwa viumbe hao walokusanyika katika uwanja mmoja, basi kutoa kwangu hakutopunguza chochote katika hazina zangu. Ni kiwango gani kitakachotoka katika hazina za Mwenyezi Mungu? Illa kama yanqusu min ibratin idha udkhila al-bahr, illa kama yanqusu al-makhitu idha udkhila al-bahr, kitakachopungua au kitakachotoka katika hazina kuu ya Mwenyezi Mungu kuwapa viumbe wale ni sawa sawa na shindano utakapoichovya katika bahari kubwa ukainyanyua kwa ghafla, kisha tizama sindano inatoa nini kutoka katika bahari ile. Nenda baharini, chukua shindano uichovye katika bahari, alafu unyanyue kwa ghafla, utaona qutaira qatratun min alkul, ni toyo ndogo sana inatoka katika sindano ile. Basi Allah anasema huo ndio ufalme na huo ndio utoaji ambao mimi nimeutoa kumpa kiumbe wanadamu na jini, wa mwanzo mpaka wa mwisho. Huu ni ufalme wa nani?
wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa huyo ndo anakuambia wadhakarani, na Mungu wadhakarahu Allah, Mungu akamtaja kiumbe huyo fi man inda, mbele ya wale waliokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ubay ibn Ka'b anauliza wasamani, tumenaambia wasamaka, na amekutaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kikao hiki laitani kama unaonyesha fadhila zake tu ungesema kisishe mpaka siku ya Kiyama, kwa yale ambayo kwamba yanaonekana pale miongoni mwa nataij ambazo zinatoka katika kikao kama hiki. Sasa katika kikao kama hiki napeleka risala muwajjaha, na insha Allah hii risala ninayoitoa au salamu ninazozitoa min qalbin, zinatoka moyoni mwangu, ila qalbin, natawaka kwamba zinakwenda katika moyo wako wewe Muislamu uliokuwa unanisikiliza sasa hivi. Min qalbin ila qalbin, kwa sababu nyoyo zetu zina lugha, zinafahamiana vizuri hata kuliko sisi wenyewe kwa ndimi zetu. Alarwahu junudun mujannada, roho zimejuana zamani, nyoyo zimejuana zamani. Kwa hiyo kitakachotoka katika moyo wangu kiingie katika moyo wako, na insha Allahu taala kifanye kazi yake. Ninachoomba wakati huu wa sasa hivi, airuni, niazimeni, adhanan saghiyatan, masikio mazuri ambayo hayana taka ndani yake, yakaweza kuziba ile kitu ambacho kinataka kusikilikana kikisikilikana. Wa quluban wa'iya, na vile vile nyoyo zilizokuwa safi kabisa. Linastamia hadha alkhitab, tupate kuyasikia maneno haya. Maneno yenyewe ni yepi? Zinu amalakum qabla an tuzana alaykum, zipimeni amali zenu enyi wanadamu kabla hazijenda kupimwa na mwenyewe Rafiu samai bila amad. Fanya rihasoli ya wewe mwenyewe kwa mwenyewe nyumbani. Mmoja kwa wacha Mungu alichimba kaburi nyumbani kwake. Kaburi ile ilikuwa akiingia fi kulli laila, kila usiku anatumbukia ndani ya kaburi, na baada ya kuingia ndani ya kaburi anaweka ubao juu ya sura yake ajionyeshe kama ndani ya kaburi kishazikwa na yuko hai. Akijiwekea ubao, joto linampata vizuri. Baada ya muda pumzi zinampanda, unamwona na suffocate ndani ya kaburi kwa hali ilivyo pale, mwenyewe kwa mwenyewe tu, hajawekwa na mtu, hajalazimishwa na mtu, hajashauriwa na mtu, kafikiria siku ya siku kwamba mimi nitakapokufa kweli naweza kufanywa kama hivi na zaidi yake. Sasa hebu nianze kufanya mapema kabla sijafanywa hivyo. Nafsahu wayazinu amalahu wayuhasibu nafsahu. Amechimba kaburi, ameingia ndani ya kaburi, amejiwekea ubao juu ya kichwa chake. Akipata joto la Bukhari ndani ya kabri, ananadi asema, ya nafsi tubi. Anajiambia, ya rabbi rjiuni, ewe Mola nirudishe ulimwenguni. Anamnadia Mwenyezi Mungu, ana act kama chakufa. Sasa analalamika kwa ile aya. Hata anapokujiwa mmoja wao na mauti hunadi akasema, rabbi rjiuni la'alli a'mal salihan fima taraktu. Usema hivyo mwanadamu. Maneno haya mwanadamu atayasema siku za mwisho kuondoka ulimwenguni. Atamwomba Mungu siku ya kufa, amwambie ya Rabbi, niachie muda mchache tu kabla hujaniondoa ulimwenguni, ili kuna mambo mema sikuyafanya nipate kuyafanya, nipe chance kidogo ya Rabbi. Atamwomba mwanadamu kumwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hii siku itafika kwa kila mmoja miongoni mwetu, labda wengine miongoni mwetu leo leo usiku, wengine labda kesho, wengine kesho kutwa, na inawezekana wengine hapa hapa msikitini, inawezekana. Hayo ni mambo ya kuweka mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana wakati wowote wewe uko safarini, ndio safari ya kifo ilivyo. Kwa hiyo safari ambayo utarajii itakuwa lini, unatakikana kujiandaa katika kila wakati na kila dakika na kila sekunde na kila saa, ujue kwamba umo safarini. Usikae ukafikiria bibi ni kizee kule nyumbani ana miaka 80 ukasema nawe utafika. Wala usimwone babu amekuwa mpaka na miaka 100 karne karne ukasema mie nitapita zaidi ya pale.
Tumesema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ataishi kati ya miaka 60 na 70. Qalilun man yujuzu dhalika, ni wachache kaupita zaidi ya hapo. 60 na 80 watu wamekwenda, na wengine wanakuja chini ya hapo, na wengine hata hawafiki hata robo yake. Hii ndo dunia ilivyo. Kwa wakati wowote, fi ayi lahdhatin min allahadhati, ajitambue mwanadamu kwamba itafika siku roho itatoka, na siku ya kutoka roho maneno haya lazima atayasema. Rabbi, atamwomba Mwenyezi Mungu, irjiuni, nirudisheni katika ulimwengu, sitaki kwenda akhira sasa hivi, wakati nahisi hauniruhusu au wakati haujakuwa mnasaba, kuna mambo mengi mimi ulimwenguni sijayafanya bado. Kwa hiyo irjiuni la'alli a'malu salihan fima tarakt, nikafanye mazuri niloyaacha. Sasa yule bwana anaingia ndani ya kaburi, anairudia rudia tena aya ile, rabbi irjiuni la'alli a'mal salihan fima tarakt, rabbi irjiuni. Anamnajia Mungu, anamwambia Rabbi nirudishe, ewe Rabbi nirudishe, Rabbi nitoe, nipeleke tena ulimwenguni, pengine nitafanya mazuri katika yale niliyoyaacha ulimwengu. Anamuomba Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema kalla, hakuna njia ya kurudishwa tena, hakuna nafasi. Na kalimatun huwa qailuha, hicho ni kilma unakisema tu, lakini faida yake ya kurudishwa hutoipata. Hakuna tena kurudi ulimwenguni, wakati ni ule ule uliopewa wa miaka yako. Kama umeshamaliza basi hakuna tena nafasi nyingine. Basi huyu bwana anajikariria mwenyewe, anajikariria tena na tena, mpaka akiona amezidiwa tena, anakaribia kupoteza fahamu, anaupiga ubao kwa mguu wake, alafu anajirusha katika juu ya mgongo wa ardhi, kisha aiambia nafsi yake, ya nafsi, ewe nafsi yangu, ewe mimi, kad utti, umesharudi ulimwenguni, si ulikuwa unaomba urudishwe? Kad utti, sasa Mungu amekurudisha, nafasi hii Mungu amekupa. Faamali ma quti, sasa yafanye yale ulikuwa ukimwahidi ndani ya kaburi, kumwahidi Mwenyezi Mungu. Kabla an yatia yaumun, kabla haijaja siku ya kweli. Satasal an yaruddaka Allah ila dunya, wewe mimi utaomba Mungu akurudishe ulimwenguni, Mwenyezi Mungu asikupe wakati huo. Kama yaliambia nafsi yake, ni maskhara tu haya, itakuja siku moja itakuwa kweli, utamuomba Mungu akurudishe duniani, hutorudishwa. Sasa leo umerudishwa, ya leo uliokuwa umeahidi basi yafanye. Kwa nini anafanya hivi? Mwenda wazimu alikuwa kishachanganyikiwa huyu na maisha, lakini anajipa nafasi ya kupima hali yake na kupima amali yake kabla hajapimiwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hasibu anfusakum, Waislamu zihesabuni nafsi zenu, tuzihesabu mapema nafsi zetu kabla an nuhasab, kabla ya kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu. Sababu sisi tunaweza kujihesabu, lakini atakapotuhesabu Mwenyezi Mungu. Mtume anamwambiaje Aba Dharr? Ya Aba Dharr, jaddidi safinata fa inna albahra amiq. Ewe Aba Dharr, wewe unasafiri na chombo unachokisafiria ni jahazi. Sasa tunakuomba jahazi lako hilo lifanyie marekebisho makubwa, lisiwe hata na tundu ambayo linaweza kwenda huko likapigwa na mawimbi makali likaanza kuvuja maji, sasa maji yakapenya likazama. Jaddidi safinata, lifanyie uzuri hilo jahazi lako. Fa innal bahra amiq, kwa sababu bahari unayokwenda safari hiyo kina chake ni kirefu. Haya ni maneno mazito Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aba Dharr, anatuambia na sote pamoja. Jaddidi safinata ya Aba Dharr lianna albahra amiqun, tengeza jahazi nzuri kabisa, bahari na kina hiyo. Wa akthiri zada, na chukua chakula kingi sana, zawadi zifanye nyingi sana. Hiyo safari yako hiyo. Akthiri zada, chukua zawadi nyingi sana. Fa inna safara tawil, masafa ya safari ni marefu mno, usije ukafa njaa katikati yake ukakosa chakula umo.
Wa khaffif alhamla ya Aba Dharr, khaffif alhimla fa inna alaqabata kaud. Na hicho unachokibeba usichukue kingi, mizigo ikawa mingi mpaka jahazi katika kuzama kwa mizigo yake. La, fanya mchache kidogo mzigo, kwa sababu vizingiti utakavyoviruka ni vizito kurukika. Wa akhlis al-amal, na matendo yawe mazuri. Fa inna an-naqida basir, kwa sababu mtizamaji wa matendo hayo katika hisabu anaona mbali sana. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, kuona mbali kwake ndio hivyo. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, anachokiona ni mfano wa dharra. Dharra ni kitu ambacho pengine huwezi kukiona labda kwa microscope, au kitu kidogo unachokiona kama changarawe ya mchanga. Basi hicho kama umekifanya kitaonekana na kitaletwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuonyeshe. Kisha makafiri watajibu, ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kitabu hiki vipi hata kidogo kimeorodheshwa kwamba nimekifanya? Wawajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Kwa hiyo Aba Dharr, kama unataka kunisikia sikia, na nyuma yako watakaokuja wasikie maneno haya. Jaddidi safina, chukua chombo kizuri cha kusafiria, usende na gari yako kuukuu ikesha mafuta njiani, au mara tairi inadondoka huku lengine, utakwisha kufika mambo yameharibika, na pengine usifike unakokwenda. Maana yake kaa macho ulimwenguni, khafif alhimla, madhambi yasiwe mengi, na kila ukiona kwamba umefanya dhambi rudi kwa Mungu, rudi kwa Mungu, mwambie ya Rabbi, nimekukosea na nimejua kwamba laisa hunaka rabbun yaghfiru dhunubi siwaka, wewe ndo Mola wa pekee, hakuna mwingine atakayeweza kunisame. Na mimi ni tabia, ni sifa ya mwanadamu kukosa, asokosa wewe tu ya Rabbi, nisamee dhambi zangu. Mungu atakusamehe. Na amali zako ndo zifanye hizo ziwe safi, kwa sababu hiyo amali ndo kitu cha pekee atakachoondoka nacho mwanadamu hapa kwenda nacho akhira. Tumesema yatba'u almayita thalathatun, vitu vitatu ndivyo vinavyomfuata maiti. Sasa hivyo vitu vinavyofuata maiti, visikilize, ni vitu gani? Majumba yake mtu? La. Wake zake mtu? La. Mali zake, mamilioni ya pesa aliyokuwa nayo? La. Magari yake mazuri mazuri, dhahabu na fedha na masi na ahjaru karima? La. Kipi kinachomfuata maiti? Nasema ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Mambo matatu tu. Maiti anafuatwa na ahli zake, na anafuatwa na mali yake, na anafuatwa na amali yake. Lakini siri ya vitu vitatu hivi, asema yarji'u ithnan wa yabqa wahidun, viwili kati ya hivi vinarudi, vinamfuata kwa masafa kidogo tu, au kwa muda mchache tu, au katika sehemu zilizopangwa maalum. Kisha navyo viwili vinagoma, haviendi naye, kinabakia kitu kimoja peke yake. Ama mali yake inabakia katika kunuzi, inabakia katika benki, inabakia katika makasha na masanduku. Yeye ndo alikuwa akitia saini vocha, akitia saini cheki zile kutoa mapesa kule. Sasa hivi hayatoki tena, labda kwa process nyingine watu watumie, lakini tena sio yeye mwenye kutumia, watu wengine kabisa. Kwa hiyo mali haziondoki hata katika mlango wa benki, zinamwacha yeye anakwenda. Zilizotumiwa ni zile kidogo tu kwa ajili ya sanda na mafuta hivi ya makarafuu ya maiti na hivi na hivi na hivi, hakuna zaidi ya pale. Ndio Mtume anasema Ibn Adam anashangaza, anasema mali mali, pesa zangu pesa zangu, mie tajiri mie tajiri, angalia mapesa yangu mapesa yangu. Mtume anamuuliza wa hal laka min malika illa ma akalta fa afnaita, mali yako ni ipi? Mali yako ni ile ulokula ukamaliza. Wama labista fa ablaita, na ile ulovaa ukaozesha, kile ulichokivaa mpaka kikapasuka ndo cha kwako.
Ambacho bado ni kipya kipya pia sio cha kwako, utakiacha mwingine atarithi. Na kile ulichokula ukapeleka katika haja ndo cha kwako, kilichostop pia inawezekana sio cha kwako, japo umenunua mwenyewe. Na kile ulichotumia kama ni kipando mpaka ukakimaliza, hicho ndo cha kwako, kitakachobaki pia kitarithiwa na wengine watatumia. Hii ndo hali ilivyo. Ndio maana Ali ibn Abi Talib amesimama katika makaburi anawanadia, ya ahla alqubur, enyi watu mlolala hapa makaburini, albuyutu sukinat, nyumba mlizoziacha zimeishi watu wengine. Wanisau tazawajat, na wake mlowaacha wameolewa na waume wengine. Wal amwalu qusimat, na mali zote mlizoziacha zimeshagawanywa kama mirathi kwa watu. Hadha huwa alladhi lana, hii ndo tulokuwa nalo sisi huku duniani. Fama alladhi indakum hunaka, nyie mna jambo gani huko? Maiti wanaulizwa na Ali karamallahu wajhah. Sisi huku wake zenu tumewaoa, nyumba zenu tumezirithi, mali zenu tumegawana. Na hicho ndicho atakachoondoka mwanadamu atakiacha, kile kilichomfanya yeye ende mbio mpaka sahau kumsujudia Mwenyezi Mungu. Akiulizwa anasema natafutia watoto wangu, natafuta maisha, mpaka Mungu anamsahau. Anakwenda mbio usiku mchana, la yanam, kwa ajili ya kutafuta maisha. Maisha yale baadaye anayaacha, mapesa yale yanabakia katika bunuk Swisra au bunuk Uruba au bunuk Amerika au katika benki ya kuaminika katika Afrika, yanaishilia huko, mwenyewe anaondoka. Hata ile kuwapa uso mapesa hawa na kuwapa mkono wa kwaheri hatofanya siku hiyo, anaondoka peke yake. Kwa hiyo yabqa, mali inabakia, angalau ahali zake ndio watakaomfanyia tajhiz, ndugu jamaa na marafiki, wamchukue wamkoshe, sio kukoga mwenyewe. Ya fulani, wewe ulikuwa hutaki kuonekana hata unapokwenda msalani, unafunga na mlango na unakomea, unafanya haja zako peke yako, hutaki mtu yoyote akuone kule. Kama ni kukoga, ulikuwa unakoga peke yako, au labda wewe na mke wako tu, hutaki hata mtu mwingine, hata mume mwenzako au mke mwenzako akutizame akuone. Lakini siku ya hiyo unalala, umelazwa, watu wanakukosha, na wengine malooni wanakuja wanakutizama na kuambia, wewe si ulikuwa unajifanya jabari wewe? Ya ibna adama aina raihatuka, iko wapi ile harufu yako njema? Ulikuwa kabla hujachomoza watu wanasikia harufu yako kabla hujafika ya manukato. Wengine wanasema hasa hapa sasa hivi ina maana kapita fulani, ni mbona harufu yake naisikia. Mpaka umekuwa unajulikana kwa harufu, vichochoro fulani fulani, wakipita watu wanasema fulani leo kapita. Lakini harufu hiyo itakosekana siku ya kuondoka kwako ulimwenguni. Ya ibna adama aina raihatuka aljamila ma antanak, iko wapi harufu yako njema? Ni kipi kilichokufanya unanuka sasa hivi badala ya kunukia? Kunta tughassilu nafsaka binafsik walana tughassal, ilikuwa ukijikosha mwenyewe sehemu zako za siri unapeleka mkono mwenyewe na sehemu nyingine nyingine. Leo sehemu zile zinaguswa na mtu mwingine na unakoshwa na mtu mwingine. Ulikuwa jabbar, mtu akirusha mkono umeukinga. Ulikuwa jabbar, huwezi hata dhubaba, nzi au mbu kutua katika uso wako. Sura ulikuwa unaipenda, unakaa katika kioo dakika 45 unajitizama tu mwenyewe kwa mwenyewe, kisha unajisifu, nani mzuri kama mimi? Nani handsome boy kama mie? Nani Miss Zanzibar kama mie? Unajisifu mwenyewe kwa mwenyewe. Sura ile siku hiyo inabadilika. Mbwa akisimama katika uso, la tutiqu wuqufaha, hata uwezi, hutaki hata asimame, wala nzi katika sura yako, katika ngozi yako nyororo na laini. Siku ile watu wanafanya wanavyotaka. Ilikuwa unaweza kwenda shopping ukajinunulia nguo unazozitaka. Ma ghala thamanuhu wa khaffa hamluhu, zilizokuwa ghali kununua lakini rahisi kubeba. Unanunua suti ya 100,000 kwa pesa za Tanzania, ya dola 200, 300, 400, ghali, wengine hawezi kuvaa hata labda maisha yao yote nguo ile wataiona tu. Unavaa wewe leo, unavalishwa kitambara cheupe, thalatha lafaifun Tena umetulia kabisa, huna habari kabisa ya kutaka kusema niacheni, msinivishe, au nileteni suti yangu nimenunua Marekani, au tai yangu nimenunua London. Hamna. Haya yote yanafanyiwa mwanadamu akiwa la haraka lahu, ile nafsi imetulia. Huyu alikuwa ni khadimu wa kiwiliwili, kiwiliwili ambacho kitatokwa na roho, mtumwa wa kiwiliwili, basi anakitumikia tu, kula, kunywa, kuvaa, kustarehe, kiwiliwili tu. Kumbe ndani kuna nafsi kaiachia. Hii ndo alikuwa aitumikie. Na mshairi anasema, ya khadima aljism kam tashqa likhidmatihi atatlubu ribha mimma fihi khusranu aqbil ala an-nafsi wastakmil fadailaha fa anta bin-nafsi la bil-jismi insanu. Nasema wewe mwanadamu, we ya khadima aljismi, ewe mwenye kuutumikia mwili. Mwili unavyokuambia ndivyo unavyokwenda. Fanya hivi unafanya, nunulie hiki unamnunulia, nifanyie hiki unafanyia. Ya khadima aljismi kam tasaa li khidmatihi, mara ngapi utakwenda mbio wewe kwa ajili ya huu mwili? Mara ngapi utashishughulisha kila kukicha kwa ajili ya huu mwili? Mpaka lini? Kila unachokitaka mwili unaupa mpaka lini? Kam tasaa li khidmatihi atatlubu ribha mimma fihi khusranu, unatafuta faida mahali pa hasara, unatafuta faida mahali ambapo unajua wazi unapata hasara. Huu mwili unaushibisha, shawa zikishakuwa zimekurupuka, unataka kufanya madhambi na maovu na machafu. Nafsi iko pale pale, huipi kinachohitajika, chakula chake huipelekei. Basi anakuambia aqbil ala nafsi, kuanzia leo badilisha msimamo wako, usiutumikie mwili, itumikie nafsi. Aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha, tena kamilisha fadhila zote za nafsi, ubora wake. Angalia nafsi itakuwa bora kwa kuifanyia kitu gani? Nafsi itatukuka kwa ajili ya kufanya nini? Kwa hiyo aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha. Limadha? Fa anta bin nafsi la biljismi insanu, kwa sababu wewe umeitwa mwanadamu kwa sababu ya nafsi ya roho, sio kwa sababu ya mwili. Huu mwili ndio huo sasa hivi unaguswaguswa na mkoshaji bila hata ya kutoa ishara kwamba niachie au unaniumiza au siniguse sehemu hizo au sikuruhusu. Huu ndo mwili ulikuwa ukihangaikia. Nafsi haipo tena, ile ambayo ulikuwa ukiiachia haipo tena, inakwenda sasa. Hiyo ndo inahitajika. Huu mwili hauna maana yoyote. Sasa hivi unasikiliza, unasema, unafahamu kwa sababu ya nafsi ya roho yako tu. Mungu kishaamua hapo, unasema naichukua mwenyewe, wewe utakuwa mwili tu hivi hivi. Wataka hata kukaa nao zaidi ya masaa 24, watauchukua wataupeleka katika sehemu yake ya mwisho kule, the last destination pale Mwanakwerekwe au sehemu nyingine yoyote. Hauna maana mwili huo, lakini ulipokuwa na roho ndani yake ulikuwa muhimu wewe, mpaka wengine wanakaribia kukuabudu wewe kiumbe. Kwa sababu ya nini? Ndani kuna kitu muhimu, lakini kile kitu hakikupewa haki yake. Kwa hiyo hiyo ndo nafsi, hiyo ndo nafsi. Kwa hiyo utalala wewe, mughassil anakuja na kukosha tena, anakufanya anavyotaka na kuzunguka yamina wa shimalan. Wewe huulizi swala wala huongezi opinion yoyote wala huna kauli yoyote mpaka atakapokufanyia anavyotaka yeye. Baadaye uchukuliwe ila mathwaka al-akhir. Hapo sasa atatawakafu mja yule katika mlango wa kaburi. Mali haikuruka kizingiti, mwanadamu mwenzako ameruka kizingiti, amefika mpaka kaburini. Msaada wake mkubwa ni kukutoa msikitini baada ya salatul janaza na kukupeleka makaburini na kukumiminia tani za mchanga juu ya kichwa chako, kisha kusema Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna in kana muhsinan fazid fi hasanatihi au musian fatajawaz anhu ya rabbi ya rabbi iftah abwab as-samai li ruhihi Allahumma atihi kitabahu biyaminihi. Hayo tu ndo yalobakia kumwombea. Sasa mengine yote yanamuelea mwenyewe Mwenyezi Mungu, na hizo dua pia Mungu ana hiari yake kuzikubali, kutozikubali. Kafika pale, baadaye anarudi nyumbani.
Akisharudi nyumbani sasa, ikiwa ni wale wajanja wanauliza, marehemu kaacha nini? Marehemu kaacha mamilioni ya pesa. Wengine hawataki pesa. Nimesikia marehemu kamuoa mwanamke mmoja mrembo hapa, akimaliza eda tu yule unamwambia kabisa mie nipo. Wengine wanafikiria kuwarusha watoto wako, wengine wanafikiria vipi watatumia njia za kuiba mali iliyoachwa na marehemu. Wewe ushaondoka, ushaondoka ulimwenguni, watu huku sasa wana kwa Ali ibn Abi Talib anaambia al-amwalu qusimat walbuyutu sukinat wan-nisa'u tazawwajna ba'dakum, mali wameshagawana watu wake wameoa na nyumba zimesharithiwa. Hadha huwa alkhabaru alladhi indana, hizi ndo habari tulizokuwa nazo sisi ulimwenguni. Famadha alladhi indakum, na nyie huko mna habari gani? Wakamuuliza, ya amira almu'minin, atukhatibu nnasa qad jifu, atukhatibu nnasa matu, unawaambia watu waliokufa habari hizi watakujibu nini? Akaambia, law arada Allahu an yatakallamu laqalu wajadna khaira zadi taqwa. Mungu angetaka waseme, wangesema kilima hicho, zawadi bora ni ucha Mungu. Basi amali ambayo hapa ulimwenguni umeifanya ndio itakayokuwa zawadi bora kesho akhira. Baada ya hapo watu wanarudi majumbani, vitu viwili visharudi, yarji'u ithnani almalu walahlu wayabqa wahidun, kitakachobakia ni kitu kimoja tu. Sasa kiangalie hicho chenye kubakia ni kipi? Al-amal, amali ya mja, hii ndio yenye kubakia, iwe nzuri iwe mbaya, hiyo hiyo ndio itakayobakia. Huku watu wamerudi, hata habibun qaribun hawezi kulala na wewe katika kaburi. Hata mtoto alikuwa biwalidai hawezi kusema babangu mpenzi lazima nilale naye lailatul ula katika kabri, hawezi. Hata mke wako alikuwa msidi wako partner wa life yako hawezi kusema leo siwezi mimi kulala peke yangu, chumba kitakuwa kikubwa na kitanda kirefu, nitalala na wewe hapa hapa. Atakwambia la, uko peke yako, mimi sifai kuja huko. Huko anakwenda watu kama wewe ambaye sasa hivi huna roho. Mie niache nikae nyumbani malize eda yangu, baadaye niangalie mambo mengine. Wewe uko peke yako pale, hakuna mtu atatajarra, hata akupende vipi, atuambie jamani, niingizeni niende na bibi yangu, niingizeni niende na mke wangu, niingizeni nende na mume wangu. Abadan, peke yako huko huko. Walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, na huku mmoja peke yenu kabisa, kama tulivyowaumba kutoka katika matumbo ya mama yenu, kila mmoja ameshuka peke yake, la yamliku shay'a, hana chochote.
Moja
Na hivi ndivyo atakavyorudi, atarudi peke yake mtu. Sasa kitakachobakia mali ni amali peke yake. Hii itamuokoa mwanadamu. Waislamu, mfano wa amali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alituonyesha, akawaambia Waislamu waliokuwa pamoja naye siku hizo, kana rijalun au thalathatu nafarin mimman kana qablakum, walikuwepo watu watatu miongoni mwa watu waliokuwa kabla yenu, walikuwa wasafiri, Mwenyezi Mungu akajalia usiku wenye kiza, hawezi mtu kuona njia mpaka kumurike kidogo na radi. Kapata bahati mbaya wakaingia katika jabali ambalo lilifungika jiwe, inhadara aljabalu au alhajaru min fawqi aljabal fansadda bihim albab, mlango ukafungika. Wakaambizana, walikuwa staarabu, lan takhruju min hadha almakan illa idha da'awtum Allah ta'ala bisalihi a'malikum. Kumbe amali ndio yenye kumwokoa hata mtu hapa ulimwenguni, amali tu kabla ya akhira. Hapa ulimwenguni matendo yatakayomuokoa mwanadamu. Naam, kwa sababu anayekujua kwa vitendo vyako, basi ikifika wakati labda umeshutumiwa kwa vitendo vingine, ataweza kusimama akasema mimi namjua fulani, sivyo mnavyomfikiria. Innahu bari'u kulla albaraa, huyu hayumo kabisa katika watu wao, huyu shughuli yake hii, huyu shughuli yake hii.
Yuko mbali na mnayomwambia. Vitendo vyake mtu ndivyo vinavyoweza kumweka hapa au pale. Lakini fulani kakamatwa na mke wa mtu kafumaniwa, majirani wanamjua kwamba ndo kawaida yake, basi wanaweza kushuhudia wakasema, bwana huyu hii ni kazi yake, tokea amie sehemu hii hana mke, kazi yake kuchukua wanawake wa mitaani, wake za watu, kulala nao, basi ndo kazi yake. Wanamshuhudia mtu kwa vitendo vyake. Sasa pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampeleka kiumbe chake katika kaburi, lakini kuna amali anaibeba. Sasa Mtume anasema watu hawa wameingia katika jabal wakamwomba Mungu. Mmoja akasema, ya Rab, laqad kuntu barran biwalidayya la akulu hatta yaakula wala ashraba hatta yashraba, mimi sili mpaka wale wao, sinywi mpaka wanywe wao, sifanyi chochote kabla hawajafanya wao, lazima wafanye wazazi wangu, ndio maana niangalie mimi na watoto wangu kadha kadha. Basi ya Rabbi, siku hiyo nilichelewa, wazazi wangu wamelala na mimi sikuamsha kwa kuheshimu, nimekaa mlangoni mpaka alfajiri, watoto huku wananisukuma, baba, mama, chakula sikuwapa. Nikamwambia la, mpaka wazazi wale ndio mtakula nyinyi. Wakaamka wazazi wangu wakaniona nimesimama, ndio nikawapa chakula chao. Baada ya wao kula, ndio nikawaambia watoto wangu, sasa imefika hisa yenu, baada ya wazazi kupata kila ninachokihitajia. Ya Rabbi, kama ni zuri nililolifanya, basi tufungulie mlango. Jabali likafunguka. Mwingine akaongeza, mie nilikuwa naajiri watu. Mwingine alikataa kuchukua ujira wake, nikauchukua nikauzalishia mali. Baada ya muda akarudi akaniambia nipe pesa zangu, nikamwambia kile unachokiona hapa cha kwako chukua. Akachukua akaenda, hakuniachia kitu. Mwingine akasema mimi nilifanya siku moja nipate kufanya zina ya Rab, lakini nilikuogopa wewe, nikasema maadamu umenitajia Mungu binti wewe, na mimi nitavaa nguo zangu sifanyi machafu. Sikufanya ya Rabbi kwa ajili yako. Jabali likafunguka, kisa maarufu, jabali likafunguka, watu wakaenda zao. Lililofungua jabali hapa ni amali na vitendo vya watu. Kwa vile vitendo ikawa kama wanatawasal kwa Mwenyezi Mungu kupitia amali zao njema. Na hii ni moja katika tawassul ambayo kama Kiislamu. Inawezekana mtu akatawasali akaona kwamba mimi ni muombe Mungu kupitia kitu fulani. Inawezekana kabisa mtu kutawasal, na miongoni mwa tawassulul jaiza ni mtu kumuomba Mungu kupitia vitendo vyake mwenyewe alivyovifanya, kupitia amali yake njema mwenyewe aloifanya, kama vile ambavyo inajuzu kutawassal bi asma'il husna, kwa sababu Mungu anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina matukufu tena mazuri sana, muombeni Mwenyezi Mungu kupitia katika majina hayo sana, muombeni Mwenyezi Mungu kupitia katika majina hayo. Kama vile ambavyo unaweza kumwambia mtu unayemuhisi kwamba huyu ananizidi, wewe ni mtu mwema, wewe ni mtu mzuri, wewe ni waliyullah, wewe ni taqiyullah, ahsabuka kadhalika wala uzaki ala Allahi ahada. Unamwambia ud'u Allah li, niombee Mungu, Mungu alilete kheri, na anaweza kukuombea yule, na Mwenyezi Mungu akatakabali dua yake, kwa sababu yeye unamwona yuko katika makana kuliko wewe nafsi yako. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakija kwake wakitawassal, tena wakitawassal siku mpaka wakiwa hakuna mvua, wanamwambia ya Rasulullah, tunatawassal, ombe Mungu atuletee mvua. Mtume kasimama katika mimbar, Bedui anaingia anasema, Rasulullah, halakati zuru, mimea imekufa, hakuna kinachoota kwa sababu jua kali, kila kitu kimekauka. Sasa unataka nini? Udu Allah yuzila alaina matara, muombe Mungu atupe mvua. Mtume ananyua mikono, Allahumma anzil alaina alghaitha, ya Rabbi tupe mvua. Mwenyezi Mungu anateremsha mvua baadaye. Mtu mzuri wa sura hajawahi kuona mfano wake. Wayaqifu amama, anampa salamu, anasimama mbele yake, anamuuliza man anta, we nani? Yarhamuka Allah, Mungu atakurehemu. Anamwambia ana amaluka salih, mimi unijui, mimi ni amali yako njema, mie ni zile sala zako, zaka zako, thawabu zako, amali zako zote ulizozitenda zimekuja mbele yako mfano wa mtu, kwa sababu kaburini kuna upweke. Kaburini mtu anakaa peke yake. Sasa yule mtu anakuja special kwa ajili ya kuja kukaa naye na kuzungumza naye na kumliwaza na kumwambia usiwe na wasiwasi, huu ulimwengu huu ni ulimwengu wa kheri maadamu ulikuwa mtu wa kheri.
Ile ni amali inakuja inakuwa anisu na jalisu, wanachukua tarafan min alahadith yatajadhabani. Akija malaika Munkar wa Nakir, asila inazoulizwa inakuwa sahla, na wale wanamwambia la tuharrijhu min hadha almakan. Sala inasimama juu ya kichwa chake, saumu inasimama ubavuni wa kulia, haji inasimama kushoto kwake, zaka inasimama kulia kwake, kila mahali anazungukwa na amali zake, zile ndizo wenzake. Sasa hii sala ambayo wewe unaikwepa ndo mwenzako huyu. Kama unaikwepa unamkwepa mwenzako mwenyewe. Ile saumu na ibada nyingine zile ndizo zitakazokuwa pamoja nawe. Sasa hapa unaambiwa jipime. Mimi sasa hivi sala yangu kama nitakufa sasa hivi kweli itanipeleka mahali sala hii? Mie ni katika wale ninayeswali Juma mpaka Ijumaa. Unajipima mwenyewe, wala usione haya, wala usiogope, wala usione lazima. Jitaje mwenyewe unavyosali, usidanganye, kwa sababu unajidanganya nafsi yako mwenyewe. Sema mimi bado mwezi mmoja na nusu au miwili kufika Ramadhani, na mimi ni miongoni mwa wale watu wenye kusali Ramadhani. Jiambie mwenyewe nafsi yako, unajihesabu. Jiambie mimi ni miongoni mwa wale watu ambao hawasali mpaka sikukuu ya Idi. Je, hii sala hii kweli itanipeleka mahali? Jiambie mwenyewe, jihesabu, usione haya. Sema mimi ninasali lakini bado nafanya dhambi. Nasali lakini nikitoka sala tunakwenda kunywa pombe. Sali lakini mwanamke mzuri nikimwona yoyote njiani simuachi. Nasali lakini bado mimi nina vimada. Nasali, jiambie mwenyewe, haya yote mimi yatanifikisha wapi? Hasib nafsa, lazima ujihesabu nafsi yako kwanza kabla hujahesabiwa na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahaba walikuwa mtu akienda kukaguliwa, mmoja analia kilio kikubwa, wanamuuliza wenzao, wenzake wanamuuliza, ya fulan limadha tabki wa anta anta, mbona unalia wewe na wewe ndo wewe? Yani anta anta ina maana gani? Wewe ulikuwa mtu, sala zote za sunna na faradhi umemaliza, lima albuka, mbona kilio na wewe ulikuwa mtu fulani? Anasema ya fulan abki li thalathatin, mimi nalia kwa sababu ya mambo matatu. Abki ala lailatin numtuha, nalia kwa sababu ya usiku ambao sikuweza kusimama usiku nikalala nikasali kwa ajili ya Allah. Wa ala naharin aftartuhu, nalia kwa sababu ya mchana ambao sikuwahi kufunga. Wa ala sa'atin ghafaltu fiha an dhikrillah, na naililia saa ambayo nilighafilika sikumtaja Mwenyezi Mungu katika saa hiyo. Wale wanashangaa, fulani analia. Hiyo hapa sababu za kilio chake. Lailatin numtuha, usiku ambao sikuweza kusali. Wa naharin aftartuhu, na mchana ambao sikuweza kufunga. Wa sa'atin lam adhkur laha fi, sikumtaja Mungu katika saa hiyo. Haya mambo yananiliza kweli kweli, kila nikiyafikiria, kwa nini sikuyatumia mambo haya ndani ya nyakati hizo? Kijana leo akiumwa analia. Unalia nini? To kwanza miaka 25 tunataka kufa mie, sijafanya hata vituko vyovyote. Wanawake hata hawajatimia hata dazan moja, hata utajiri wangu haujafurahisha nafsi yangu, sijatumia hela zangu kama wanavyotumia watu wengine. Mungu anataka kunichukua roho yangu. Yule anasema abki ala lailatin numtuha wa naharin aftartuhu wa sa'atin ghafaltu fiha an dhikrillah. Kama kuna saa imepita hivi hivi bila kusema subhanallah, naijutia saa hiyo. Kama kuna wakati ambao kwamba umepita bila kumwabudu Mungu, na ujutia wakati huo. Mmoja alilala katika makaburi siku moja, amekwenda kufanya ziara za kuwazuru watu wake. Baada ya muda akachukuliwa na usingizi makaburini, akalala. Akaota ndoto watu wa makaburini wanamnadia, waambia, ama kweli watu wa duniani mnachezea wakati, sisi tunakuwa huku ndo tunajua sasa thamani ya wakati ilivyo. La ya'rifu shaukata illa man yukabiduha Wala sabata illa man yuaniha. Siku zote washairi wanasema hakuna mwenye kujua mwiba unavyochoma isipokuwa kwanza umchome mtu, au hakuna mwenye kujua matatizo mpaka yampate matatizo yale. Kumbe watu walokufa ndo wanajua nini faida ya huu wakati kwa mwanadamu. Sasa huyu analala, huyu wao wako makaburini wamelala kule katika akhira, yule amelala huku ulimwenguni anaota ndani ya usingizi. Watu wa makaburi wanamwambia, ama kweli ghafaltum, mumeghafilika watu wa ulimwenguni, muna nafasi ya kulala ukapoteza wakati wako mtu bure. Sisi huku wewe ulolala tunakwambia tunatamani angalau tupate sekunde moja tu ambayo tulighafilika kumtaja Mungu, tuireplace, tuilete sasa dhikri ya Mungu, tuifidie nyakati zile. Hatuna nafasi hiyo, nyie mnauchezea wakati hivyo. Na ndo sisi wengine, wakati mumtadda alaika, wewe unauchukua wakati ule unautumia katika mambo ya anasa. Mungu amekupa mali, unayafanya mali yale katika mambo ya upuzi. Mungu amekupa nguvu, nguvu zile unazitumia katika njia mbaya. Mungu amekupa neema, neema ile haitumiki inavyopaswa. Ulikuja ijutia siku hizo, lakini uko wapi? Uko katika atbaqi tara, uko kaburini. Kwa hiyo wakati huo sasa hivi ndio tukasema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzana lakum, zihesabuni nafsi zenu kabla ya kuhesabiwa na mwenyewe, na pimeni amali zenu kabla hazijapimwa na Mwenyezi Mungu. Iweke amali yako upande huu, dhambi zako ulizozifanya zote ziorodheshe, kisha na mema yako, kisha mwenyewe bila kupendelea nafsi yako, amali hizi nilizozifanya njema na dhambi hizi nilizozifanya, kama nitakufa sasa hivi mimi kwa mujibu wa imani yangu kama Muislamu, na kwenda wapi mimi? Na usipendelee, kwa sababu hilaki itakupata wewe mwenyewe. Kuna watu wameyafanya mengi katika ulimwengu, wanadamu ndo sisi. Katika siku za mwisho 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 labda ndo wameona nur. Sasa akompee mtu hali yake ya mwanzo iliyopita na ya sasa hivi, kila kukicha awe anazidisha bidii bidii tena. Mahala ulipofanya baya rekebisha zaidi na zaidi, tena ujute kwa madhambi uliyoyafanya, usio unafurahia. Mtume anasema idha sarratka hasanatuka wasaatka sayiatuka fa anta mu'min, kama litakuhuzunisha ovu lilolifanya zamani likakufurahisha zuri lilolifanya, basi hiyo ni dalili ya imani. Sasa mtu huko kote labda nusu au robo ya karne alikuwa katika uhuni, watu wanamjua alivyokuwa, lakini mtu anabadilika, mtu anabadilika. Naam, na usione kwamba maadamu mimi nilikuwa hivyo wakati wote basi Mungu hatonisamehe milele. La, Mungu anasamehe. Sasa badilika, ile nusu karne ulioishi kwa madhambi, sasa badilisha, ipime na wakati huu unafanya kitu gani. Ukishaika sawa hali hii, utaondoka ulimwenguni insha Allah, Mungu akiwa radhi nawe, nawe ukiwa radhi na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ukikumbuka tu kwamba iko siku nitaondoka ulimwenguni na sijui nitaondokea katika hali gani, sijui nitashukia wapi. Haya yote unayahesabu. Amr ibn al-As siku moja ilikuwa katika sakratil maut, mwanawe, ya abatahu kaifa tajidu sakaratil maut, baba unaonaje sakratil maut? Ulipokuwa wewe katika hali njema, kunta tatamanna an yadkhula alayka rajulun min almauta, ulikuwa unapenda unatamani, unasema natamani atoke mtu kaburini aingie humu ndani. Wa as'aluhu an sakaratil maut, nami nimuulize kuhusu sakaratil maut, nimuulize vipi uchungu wa mauti. Amr ibn al-As alikuwa akitamani siku moja aje mfu kutoka kaburini amuulize mauti uchungu wake vipi. Sasa mwanawe leo anamuona baba anakufa, anamuuliza sasa wewe unakufa leo na bila shaka umeshaonja kidogo kidogo mvinyu na sakaratil mauti imekupata. Sasa tuelezee wewe sasa, kaifa tajidu sakaratil maut, unaipataje hiyo sakaratil mauti baba? Unaweza kueleza uchungu wake sasa hivi kabla roho haijatoka? Kwa sababu mtu anachukua sakaratil mauti alafu kidogo anarudisha fahamu, anamuuliza, anamwambia naam ya bunai raaituka anna samawati sab'a qad intabaqa ala rasi, ninavyoona mimi ni mfano wa mbingu saba zote zimedondokea kichwa changu.
Hizo mbingu zimedondokea kichwani kwangu. Waraaituni kaanni tanaffasu min thuqbi al-ibra, na ninavyojiona ni kana mtu mwenye kuvuta pumzi kupitia katika tundu ya shindano. Pumzi zangu ni nzito na kichwa changu kimeemewa na kila kitu changu mimi siwezi tena. Hii ndo hali ninayoiona hapa. Hapo roho haijatoka bado, bado unapata ule mvinyo wa sakaratil mauti, mara unapata fahamu, mara unarudi tena katika hali ya sakaratil mauti. Ndugu zangu Waislamu, matendo yetu yote tunayoyafanya lazima tuyaweke mbele ya nyuso zetu, tutizame ni mazuri mabaya, na matendo yetu yote ya madhambi tuliyoyafanya tuyaweke pamoja na yale mema, tutizame wizani mkubwa utakuwa wapi. Haya mazuri yana uzito au haya mabaya ndio yana uzito? Kule kulikokuwa na uzito tuangalie, kama ni mahali kubaya tujue kwamba tutakwenda mahala pabaya, kama ni mahala pazuri tuongeze uzito ule. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mimi naomba nyie semeni amin. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima maghfiratik wal ghanimata min kulli birr wassalamata min kulli ithm wal fawza bil jannati wan najata minan nar. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma yassir alayna kulla asir fa inna taysira al-asir alayka yasir wa innaka ala ma tasha'u qadir. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin.